Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Wenye Mahitaji Maalum Dr. Dorothy Gwajima amezungumzia kifungo cha vijana wanne maarufu waliotumwa na afande kumbaka na kumlawiti binti wa Yombo Dovya. Hii ni baada ya Gwajima kuposti katika mtandao wake wa X zamani Twitter hukumu ya watu hao wanne, ambapo jana Septemba 30 mwaka 2024 walituhumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa hilo na baadaye wasomaji kumuuliza maswali. Waliohukumiwa kifungo hicho cha Mahakama Hakimu Mkazi Dodoma ni askari wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ MT 140195 Clinton Damas maarufu Nyundo, Amin Lema, Nickson Jackson na askari wa magereza C 1693 Praygod Mushi. Mmoja wa wasomaji hao aliandika, "Tunashukuru kwa wote tuliochukizwa na lile tukio. Wataalamu wametufuta machozi. Watanzania, hii ndiyo haki tunayoililia. Sasa swali vipi kuhusu afande?" Aliulizwa swali hilo kisha Waziri Gwajima akalazimika kumjibu. Najaribu kuwaza kama wewe kuwa hawa waliosema wametumiwa wao si ndio wangethibitisha huko mahakamani, ambapo mimi na wewe hatujakuwepo. Kumbuka mimi na wewe hatuna mamlaka ya kuingilia shauri la mahakama, ila wao wahukumiwa ndio walikuwa na fursa ya kusema tulitumwa na fulani na ushahidi huu hapa, mahakama iamue. Hivyo naomba liishie hapa, kuheshimu maamuzi ya mahakama kama tulivyosikia, na ambaye hajaridhia nadhani huwa kuna fursa ya rufaa. Asante sana, alisema Waziri Gwajima.